Majina ni Bi Miraji Abdullahi, seneta maalum wa chama cha UDA mrengo wa Kenya Kwanza kutoka hapa Mombasa, Mwanati kindakindaki. Na nasimama hapa kuzungumzia wale wengi ambao wamekwazwa na yale ambayo yanaendelea katika mkoa wa Pwani na hapa Mombasa kwetu. Sisi kama wakaazi wa Mombasa na wa Pwani hatutakubali kuregeshwa nyuma na wale viongozi wanaojipiga vifua kwa kusema kwamba wao wamechaguliwa na wananchi, kwa hivyo kitu chochote kitakachofanyika hapa Mombasa ni lazima wahusishwe na wapawe mapande yao. Siasa hiyo imepitwa na wakati. Na kupongeza na nakushukuru Rais wangu William Samoei Ruto kwa kuweza kuikubali kauli yangu niliyoizungumza tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka wa 2023 kuhusu kufunguliwa kwa anga ya kiwanja cha ndege cha Moi International Airport. Sisi watu wa Pwani tunategemea uchumi wa utalii. Wewe kuweza kutufungulia anga ile ili ndege za kimataifa ziweze kutua katika gatuzi yetu ya Mombasa, umetupa afueni kama wakaazi wa Pwani, maana mahoteli yote hivi ninavyozungumza leo hii yamejaa watalii, wameshamiri, na hiyo ni kuashiria kwamba uchumi wa Wapwani uko sawa. Nikirejea katika mada kuu ambayo nimeweza kuwaita ndugu zangu wanahabari, ni kwamba mtaa wa Changamwe ni miongoni mwa estate tatu za gatuzi ya Mombasa ambazo Hassan Ali Joho aliyekuwa gavana wa kwanza wa gatuzi ya Mombasa aliidhinisha kuweza kuvunjwa ili wakaazi wa Mombasa wapate makazi mazuri ya nyumba za afueni. Lakini ni jambo la kusikitisha kuona siasa duni ambayo imechezwa na mwakilishi wa kike wakati ambapo watoto wa kike wanauliwa left, right and center, badala ya kuweka fikra zake kutetea na kupaza sauti yake kuweza kusaidia wale watoto wa kike ambao wameuliwa, kuweza kuungana na mashirika kuzungumzia masuala mingi ya utata ambayo yanatusibu sisi kama wakazi wa Mombasa. Matokeo duni ambayo watoto wetu wameweza kuandikisha katika mtihani wa kidato cha 4 ni jambo la kusikitisha kuweza kucheza siasa ya peni mbili. Wakaazi wa Changamwe, just for the records, walikuwa wakaazi 82, na baada ya notice kupeanwa mwaka wa 2019 wakaazi 62 walikubali kuenda katika nyumba ambazo zilijengwa na developer ambaye amepewa ule mradi wa Changamwe, na wanalipishwa shilingi 10,000, ambapo ingekuwa ni nje katika nyumba nyingine hata zingelipishwa 30,000 kwa sababu ya demographic ya mahali Changamwe iko katika mji wetu wa Mombasa. Mimi nalaani vikali wale maafisa wa polisi waliokwenda kutumia nguvu kuwaondosha wale wakaazi, maana wao ni Wakenya na wana haki ya kupewa ulinzi. Jumla ya kuwa walikuwa wamepewa notice, walikuwa wanafaa kupewa hadhi ya utu na ubinadamu kutolewa katika zile nyumba. Sisi watu wa Mombasa hatutabaki nyuma kusema kwamba hatutakubali kujengewa nyumba za kisasa. Tuwe ni watu wa kwenda kwenye miji ya watu na kupiga selfie katika majumba ambayo serikali imejitolea kutujengea hapa Mombasa. Masuala ya Buxton Point nimesikia mara kwa mara yakitumika kisiasa. Sisi kama bunge la Seneti tulipokea petition kutoka kwa waliokuwa wakaazi wa Buxton, mimi nikiwa miongoni mwao, na tuliandika ripoti, lakini kuna matatizo ya kisheria na tumekubaliana na viongozi wenzangu ya kwamba tunaporudi kutoka recess tutakwenda kubuni standing order ambayo itaruhusu bunge la Seneti kuidhinisha kuundwa kwa kamati ya implementation, kwa sababu sisi baada ya kuandika ripoti na kumshurutisha ambaye amejenga nyumba za Buxton kuwaregesha waliokuwa wakaazi, inakuwa ngumu, sheria inatufunga, hatuwezi kuzifata zile taasisi husika na kuzishurutisha kutekeleza yale maono na ile ripoti ambayo tumeipeana sisi kama bunge. Kwa hivyo mimi niko hapa kuambia ya kwamba walijaribu kupura mawe, wakasema kwamba rais wetu anabinafsisha bandari, taasisi ya bandari, lakini wapi, haikushika kitu. Wakavaa masufuria, na ni huyu huyu mwanamke mmoja kimbelembele tu yake yanamshinda. Wewe uliomba kura uwakilishe watu wa Mombasa, wewe ni kiongozi wa kike katika gatuzi ya Mombasa, wewe jua tu majukumu yako.
Rais William Samoei Ruto amepata serikali na amekuja na mbinu zake za kuongoza watu wa Kenya. Amekuja na plani yake, the Better Manifesto, ya kwamba anataka kuwainua wananchi wa chini. Tulizunguka hili taifa la Kenya, tukawaambia Wakenya tutawapa makazi mazuri, waweze kuishi katika mazingira mazuri kama wale matajiri. Leo hii wewe umeandikwa na Wakenya, unakatwa ushuru ili Mkenya apate nyumba nzuri, unapiga domo, unapiga kelele, unalaani. Na watu wa Mombasa wakianza kukulaani. Umepata fursa ya kuzungumza katika bunge, ni miswada mingapi umepeleka bunge? Ni jambo gani unawakilisha watu wa Mombasa? Sisi ambao ni wengi ambao tumenyamaza katika huu mji wa Mombasa, hatukunyamaza kwa sababu ati tunahofia ama tunaogopa watu wa ODM. Munasimamisha spika wa bunge la wananchi wa Mombasa, anasema basari zipeanwe kwa delegate wa ODM. Shame on you, Mr. Speaker, sir. Shame on you. Ya laiti leo William Samoei Ruto na yeye aseme hatashukisha mgao wa fedha katika gatuzi ambazo zinaongozwa na magavana wa ODM, hii nchi itakuwa inaelekea katika mwelekeo gani? Inapaswa mfahamu Mungu amewabariki na uongozi, kwa hivyo mwatendee haki wakaazi wa Mombasa na pwani kwa jumla. Na ikiwa mumeshindwa, nyinyi ni wa kwenda pale kuangalia ya kwamba ngafi imewekwa, hii ni pesa ya basari, hii ni pesa ya vikundi, na mumeridhika na hivyo. Mtuache sisi ambao tunaona gaps katika uongozi. Mimi hivi sasa nimeshurutisha Wizara ya Elimu iweze kuregesha karatasi za watoto wetu pwani. Haiwezekani miaka nenda miaka rudi, watoto wetu wa pwani wanapata alama za chini. Kupeana basari haitoshi kufuatilia mwenendo wa watoto wetu katika shule zetu za upili na za msingi. Mimi kama Mama Haki nataka watoto wa pwani ambao wanakaa miaka 4, miaka 8 katika masomo yao ya msingi, 4 masomo ya juu. Kwa nini kila mwaka inapokuja inasemekana sisi ni wavivu, sisi wazazi wetu wako na attitude, ndio maana watoto wetu hawafaulu? Nataka kuweka wazi ya kwamba muguka na miraa haipandwi Mombasa. Muguka na miraa inapandwa Embu na Meru na maeneo mengine. Watoto wao bado wanafaulu. Na kama ni masuala ya mihadarati ndio itumike kama kigezo cha kusema kwamba watoto wetu hawafaulu. Watoto wa Kikuyu, Central Province, wanakunywa pombe wazazi wao mpaka wanaanguka kwenye mitaro, lakini watoto wao bado wanafaulu. Kwa hivyo there is nothing that justifies the grades that our children are being given in year in and year out. Ningependa ieleweke ya kwamba Rais William Samoei Ruto hana mkono wowote katika kuvunjwa kwa nyumba za Changamwe. Nyumba za Changamwe, Likoni na Pakistani ni mradi ambao ulifanywa chini ya Uhuru Ruto government, ambao gavana msimamizi ambaye alifanya mambo yake aliyofanya, ambaye ndio mfadhila wake. Tunamjua huyu mwanamke. Hakuna mtu alimpigia kura hapa Mombasa, aliwekwa na mabwenyenye akapitishwa. Kwa hivyo unapotaka kunyosha kidole kimoja kumnyoshia rais wetu, jiangalie wewe unafanya nini. Rais William Samoei Ruto ameturegeshea huduma za bandari hapa Mombasa. Rais William Samoei Ruto amekubali ndege zitue. Ati unakwenda kusimama mbele ya vyombo vya habari unasema gavana alituita Miraji kwa vile yuko seneti alipata fursa ya haraka. Kwani ODM hawana seneta hapa Mombasa ambaye angeweza kuipeleka hiyo hoja? You can never stop an idea whose time has come. We are here and we will stamp our authority that Mombasa is not that Mombasa you used to know. Masuala ya ODM mutajua, siasa si leo wala si kesho, wala sisi hatutaki kupigiwa makofi. Nyumba za Changamwe zimevunjwa kwa sababu notisi ilipeanwa 2019, na wakati huo hakukuwa na serikali ya Kenya Kwanza. Wakati huo kulikuwa na serikali ya Hassan Joho hapa Mombasa, na ndiyo maana kwa sababu ya kichini chini chao watu wa Pakistani mpaka leo hawajarudi. Mijengo yote ya nyumba za kisasa ambayo inajengwa Nairobi na kila mahali, watu wanarudi kwa kulipa shilingi 3,000. Migogoro imekuja kwa sababu vile alivyokaa akakubaliana na wale aliokubaliana nao kuwapa zabuni za kujenga hizi nyumba, ni wao ndo wanajua. Na mimi namuomba Rais William Samoei Ruto, nikimalizia, you have all the instruments of power right now. Watu wa Mombasa hatuna stadium. Milioni 500 ziliwekwa zikisemekana Mombasa Stadium itajengwa. Je, milioni 500 ya ushuru wa watu wa Mombasa, Rais William Samoei Ruto, imeenda wapi? Tunataka utakapokuja Mombasa tuweze kuwaweka wazi watu wa Mombasa.
Fedha zao zimekuwa zikienda wapi katika ugatuzi miaka 10? Hakuna lolote limefanyika isipokuwa kufujwa kwa rasilimali za watu wa Mombasa. Na mimi kama kiongozi ninavyojiita Mama Haki, nawahakikishia watu wa Mombasa, kila shilingi iliyopotea katika huu mji wa Mombasa ambao inajaribu kufichwa na uongozi wa ODM, watu wa Mombasa watajua pesa zao zilielekezwa wapi na zikatumika vipi vibaya. Kila mwaka rasilimali inatengwa kwa kitengo cha ukulima hapa Mombasa. Nataka kujua ni boma la nani amepelekewa ng'ombe ama amepelekewa mbuzi katika yale mamilioni ambayo yanaendelea kufujwa. Unaona mwanamke amekuwa kwenye uongozi miaka 20. Huyu dada yetu wa hapa kuvuka feri, ati anasimama uchumi samawati, waziri ni kaka yetu, lakini hatuna chochote cha kujivunia. Zile zabuni, zile tenda ambazo zimekuwa zikipeanwa, ha? Zile cheka ambazo zimekuwa zikipokewa na huyo dada yako uliompa Abdulswamad awe waziri katika kaunti hii ya Mombasa, kwa sababu hakuna watu wengine wa kuongoza watu wa Mombasa, ni wewe na familia yako. Amepokea check si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Hata juzi Pakistani mulikuja mukakaa, mkampokea rais tukipeana zile nyumba. Ile si affordable housing. Stop popular politics. Watu wa Mombasa wamewachagua, wanataka mabadiliko katika maisha yao. Iwe William Samoei Ruto ameshindwa na serikali, watu wa Kenya watamuondoa katika kiti. Lakini mjue hata nyinyi vile vile mumechaguliwa na Wakenya na wanahitaji huduma kutoka kwenu na sio tafadhali. Asanteni.